Anaitwa Lil Nas X, ni moja ya wasanii maarufu sana kutoka nchini Marekani, na hivi karibuni amechukua headline sana kwenye mitandao ya kijamii kwa kuwa alikuja na mtindo tofauti ambao kwa mwanaume wa kawaida ni vigumu kuja nao, lakini yeye alifanya hivyo. Huyu jamaa alishajitengenezea ujauzito bandia, kwa maana ya kwamba wakati yuko tayari kuachia albamu yake ya Montero ambayo ameiachia Septemba 17 mwaka huu, ndipo ambapo alikuwa amekuja na mtindo wa kujifanya yeye ni mjamzito na ilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wengi hatumfahamu huyu Lil Nas X kuwa ni nani, lakini wengi wamekuwa wakimhusisha sana na masuala ya ushoga na kutokana na muonekano wake na mambo mengi sana ambayo anayafanya kupitia mitandao ya kijamii. Licha ya kuwa shoga, kuna dhana ya huyu jamaa anaabudu ushetani kutokana na ngoma zake baadhi ikiwemo Montero wenyewe kuabudu ushetani, kwa maana ya kwamba kutukuza ushetani kwa namna moja ama nyingine. Lakini historia yake inasemaje kuhusiana na huyu jamaa? Mimi nakufahamisha leo, naitwa Lombano the Complex, Kalachori Fido Dido, mzee wa kupita na zote. Huyu jamaa jina lake halisi anaitwa Montero Lamar Hill. Alizaliwa huko Lithia Springs, Georgia, mji mdogo nje ya Atlanta. Mnamo Aprili 9 mwaka 1999 aliletwa duniani. Alipewa jina la Mitsubishi Montero. Wazazi wake waliachana akiwa na umri wa miaka 6 na alikaa katika mradi wa nyumba ya koti ya Buckhead na mama yake na bibi yake. Miaka mitatu baadaye alihamia kwa baba yake mwimbaji wa Injili kaskazini mwa mji wa Austell huko Georgia. Ingawa mwanzoni alisita kuondoka, lakini baadaye aliona ni muhimu kuondoka kuungana na familia yake. Nitakurudisha nyuma kidogo. Mwaka 2015 Mahakama Kuu nchini Marekani ilitoa uamuzi juu ya watu wenye jamii ya jinsia moja kwamba mashoga, kuhusu kesi yao ambayo ilikuwa inaendeshwa kwa muda mrefu sana, na kusema kuwa katiba ya nchi hiyo inatoa haki kwa wapenzi wa jinsia moja kuoana. Ndoa za jinsia moja zilikuwa zinaruhusiwa katika majimbo 36 ya Marekani pamoja na Washington DC. Lakini katika jimbo la 37 la Alabama, mahakama iliondoa marufuku dhidi ya ndoa za jinsia moja. Kwa nini nimezungumzia hivyo? Fahamu kuwa mnamo Juni 30 mwaka 2019, rapa huyu ambaye amemake headline kwa kiasi kikubwa kwenye mitandao ya kijamii Lil Nas X alijitokeza hadharani na kusema kuwa yeye ni shoga, akitumia mtandao wa Twitter kutweet kuwa baadhi ya watu wote tayari wanajua na wengine wao hawajali. Aliandika hivyo kupitia mtandao wa Twitter. Lakini siku iliyofuata alitweet tena, wakati huu akiangazia jengo lake lenye rangi ya upinde wa mvua kwenye sanaa ya jalada la EP yake ya 7. Ni maelezo mafupi yakisomeka kuwa Deadass thought I make it clear, kwa maana ya kwamba mtazamo wa kile ambacho amekifikiria au amekisema ni mawazo sahihi kwake. Ilikuwa ni utata katika mahojiano siku kadhaa baadaye kwenye kipindi cha Amka na BBC, ambapo alisema kwamba alikuwa shoga na anaelewa kuwa ujinsia wake haukubaliki kwa urahisi nchini humo au jamii za muziki wa hip hop. Lakini mnamo Julai 2019 kupitia jarida la Times lilimtaja kama mmoja wa watu 25 wenye ushawishi mkubwa kwenye mitandao ya kijamii, na mwisho Julai 2019 uteuzi wa tuzo ya muziki wa video yani MTV ulimtangaza kuwa Lil Nas X, naye pia akipokea tuzo 8. Amekuwa akifanya muziki kwa miaka mitatu mpaka sasa, lakini Lil Nas X ameongoza hip hop na maeneo yake mazuri ya watu wenye jamii ya ushoga yani LGBT, wakati pia akipania njia mpya ya kukuza muziki wake mtandaoni. Kufuatia kutolewa kwa albamu yake ya kwanza iliyosubiriwa kwa muda mrefu Montero, hivi ndivyo alivyokuwa mmoja ya nyota maarufu wa kizazi kipya. Mnamo mwaka 2019 Lil Nas X alichukua aina mbili za muziki, yani muziki wa rap na country music. Mwanamuziki huyo hakuwa na uhakika jinsi mashabiki wake wangeitikia wito wake mara baada ya kujitambulisha kuwa yeye ni shoga. Na wasanii wengi sana kutoka nchini Marekani kama vile 50 Cent na Eminem wote wakiwa wametumia matusi mengi sana ya kupinga ushoga katika maneno yao na baadhi ya rap song ambazo wameziachia. Na utakumbuka ngoma zake nyingi sana kama Montero ni moja ya ngoma ambayo inaabudu ushetani kwa asilimia kubwa sana, na namna ambavyo ameigiza, lakini pia video yake ikionyesha ni dhahiri kwamba yeye anaabudu ushetani. Sasa hiyo ni kuhusiana na historia ya Lil Nas X. Mimi nakamilisha hivyo, naitwa Lombano the Complex, Kalachori Fido Dido, mzee wa kupita na zote, na kukumbusha tafadhali usisahau kusubscribe channel yetu Kala TV, lakini ili usipitwe na chochote ambacho tutapakia kwenye channel yetu, basi turn on notification kwa kubofya kitufe cha kengele.